Za Mbiu ya KTN, jina langu ni Mashirima Kapombe. Elimu kwa watoto walio na ulemavu imekuwa changamoto haswa kwa mtoto wa Kiafrika. Jambo hili huwa tatizo sana kwa jamii maskini, lakini ifikapo mitaa ya mabanda mambo huwa magumu zaidi. Tulizuru shule ya Little Rock Integrated huko Kibra na kushuhudia sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi wa shule ya chekechea. Baadhi yao ni walemavu, lakini wamejizatiti kuhakikisha wamefaulu masomoni.
Katiba ya Kenya inataja elimu kama haki msingi ya kila mtoto. Lakini kwa wale wenye ulemavu, haki hii mara nyingi hukiukwa. Hii ni hafla ya kufuzu kutoka shule ya chekechea ya Little Rock ni Kibra, Nairobi. Shule hii inawapa watoto walemavu na wale wenye matatizo mbalimbali ya kimaumbile fursa ya pili maishani. Tayari watoto 923 wamehudhuria shule hapa, wakiwemo 144 wenye ulemavu kama wa matatizo ya kusikia, kutembea na matatizo mengine kama ubongo kuathirika ama cerebral palsy kwa Kiingereza.
It all started in 2000 when I got an opportunity to take a tour in Kibera, and I saw a lot of children who were just sitting at home. And when I interacted with the parents, most of them were saying they cannot afford to take their kids to kindergarten.
Shule hii inawapa watoto walemavu fursa ya kusoma katika mazingira ya kawaida. Na kikosi cha walimu 30 na wasaidizi wanahakikisha kwamba mahitaji ya wanafunzi wakiwemo walemavu yanashughulikiwa. Mwanzilishi Lily Oyari anaelezea.
At the moment, we have 385 children who attend the ECD program, and out of the 385, 110 are children with disabilities.
Masomo na talanta pia vinakuzwa kwa pamoja kama hawa waliobobea kucheza ala za muziki. Melody Mora ana miaka 14. Ni mmoja wa wanafunzi wenye ulemavu walioshirikishwa kwa shule ya kawaida. Sasa amefika darasa la 6.
I started coming out in the year 2005 without knowing even to write, but now I can write.
Dhamira yake kuu ni kuwa wakili katika siku zake halafu. Kwa sasa tayari ni seneta kwenye bunge la watoto. Lakini changamoto si haba hapa, kulingana na msimamizi wa shule. Mara nyingi shule za kawaida husita kuwachukua waliofuzu kwani hawana vifaa vya kuwezesha masomo ya watoto walemavu.
For us, we see them as regular children.
Makadirio ya idadi ya watu nchini mwaka 2009 iliorodhesha asilimia 3.5 ya Wakenya kama wale wenye ulemavu. Lakini idadi ya watoto walemavu ni ngumu kupata.
Inua moyo wangu ili mimi zungumze naye.
Licha ya changamoto za kimaumbile, Melody ni baadhi ya watoto ambao wameamua watajizatiti sana kimasomo, na wakati utakapowadia watasimama na kuhesabika kama wale waliochangia katika maendeleo ya taifa hili. Mark Namaswa, KTN News.
Wafanyikazi wa shirika la habari la Standard kutoka idara mbalimbali walikuwa miongoni wa waombolezaji waliotoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Reuben Kibet Cheploen ambaye ni kakake mhariri mkuu wa Standard Kipkoech Tanui huko Mogotio katika kaunti ya Baringo. Katika risala za rambirambi za afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei ambazo zilisomwa na kwa niaba yake na mkurugenzi wa masuala ya uchapishaji na ubunifu Francis Munywoki, Shollei alisema kuwa kifo hicho kilipokewa kwa mshtuko mkubwa katika shirika la Standard, huku akihakikishia familia kuwa pamoja nao wakati huu mgumu wa msiba. Marehemu alifariki akipokea matibabu katika hospitali moja huko Rift Valley.
Amen. Kongoi missing.
Family which is standing upright, and nobody will say, oh, somebody is missing. Can you see a family?
You whom we have grown up and lived side by side. You who has been not just a teacher to many, but me too. You who together we held and led other siblings as they grew up.
Though I never met him, I or interacted with him on a personal level, from the sentiments that are being relayed today, there is no doubt that he was the epitome of a refined gentleman and always treated everyone with utmost respect. Please remember that you are not alone.
We are always here with you, but more importantly, the Almighty God is ever present to comfort and guide you.
Askofu wa Nyeri wa Kanisa Katoliki Peter Kairo amesema Nyeri itatumia fursa hii kunadi kahawa yake inayosifika na mataifa mbalimbali kwa ubora wake. Kairo aliyekuwa akizungumza katika chuo cha kikatekisti cha St. Augustine huko Mathari, Nyeri, amesema zawadi bora kabisa kutoka kwa Wakatoliki wa Nyeri na kanisa la Kikatoliki jimbo la Nyeri ni kumkaribisha Papa kwa kahawa hiyo. Kanisa Katoliki la Nyeri lilipata umaarufu zaidi wakati wa kutawazwa kwa marehemu Irene Stefani Nyaatha. Altari iliyotumika wakati huo wa Nyaatha ndio itatumiwa na Papa Mtakatifu.
We know that Pope Francis is coming to Kenya next week from 25th, 26th, and 27th. And also, he is going to meet with various people, and I'm sure he's going to give a message to us about peace, concern for one another, especially for the poor, concern also for our environment. Tukumbuke wimbo wetu wa taifa ambao ni sala, beautiful prayer. Tunaposema tuungane pamoja bega kwa bega kujenga nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tusitumie vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa kuharibu nchi yetu ya Kenya, lakini tuvitumie kwa kujenga, kwa kuiunda upya, tukianzia ndani ya familia zetu, katika jumuiya ndogo ndogo, katika local church, outstation, deanery, diocese na nchi.
Kwingineko, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamepata afueni baada ya kupokea hati miliki za radhi. Jamaa hao waliokuwa wakiishi katika kambi ya wakimbizi huko Laikipia walijaa na furaha tele baada ya kupata makao mapya.
Huku wajumbe walioelekea katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wakiasha moto wa kutupilia mbali kutekelezwa kwa kipengee cha 68, la sivyo Kenya ijiondoe katika mkataba wa Roma.
The way even it has been put in 2013 does not allow the judges to use recanted evidence. So we are asking for a clarification. Number two, we are asking for an audit of how the witnesses in the Kenyan case were procured, were sourced, and were maintained at the ICC.
Hapa nchini waathiriwa machafuko ya mwaka 2007-2008 walijawa na furaha kupindukia baada ya kupokea hati miliki za ardhi. Jumla ya familia 1367 ambazo zimekuwa zikiishi katika kambi ya Shalom, kaunti ya Laikipia, zimejipatia makao yao rasmi tayari kwa kuanza maisha upya. Kulikuwa na shangwe na nderemo baada ya gavana wa kaunti hiyo Joshua Irungu kutimiza ahadi hiyo ambayo wakimbizi hao wa ndani wamekuwa wakidai kwa miaka kadhaa sasa. Kila familia ya waathiriwa ilipokea ekari 2.5 huku serikali ya kitaifa ikiwajengea nyumba ya kuanza kufungua ukurasa mpya maishani. Ni mwaka wa 7 sasa tangu wakimbizi hao wa ndani wajipate katika maisha yasiyo ya kawaida, huku serikali ikitakiwa kushughulikia suala hili kikamilifu na sio kupiga domo tupu. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Tunatamatisha taarifa ama awamu ya kwanza ya Mbiu ya KTN. Tunaendelea na taarifa kutoka kaunti mbalimbali kwenye KTN News katika taarifa zetu za leo mashinani. Endelea kuwa nasi.